Karibu sana katika sehemu hii ya 37 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 36 tulisha pale ambapo ndugu zake Doris waliamua kwenda kwa mganga. Je, nini kitaendelea? Kwa hiyo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 37. Ukimya mzito ulitawala huku ndugu zake Doris wakijiuliza nini kitatokea. Na ghafla moshi mweusi ulioambatana na radi ukatokea mbele yao, karibu kabisa na mti mdogo uliokuwa karibu na kile kijumba cha uganga cha tawi la Mtawile. Ulitokea moshi mbele yao na wote wakakaza macho kwa uoga huku wakitazama kwa makini moshi ule ulitokana na nini, ili hali ya kukuwa na moto wote katika eneo lile. Hakukuwa na moto. Kwa namna ya ajabu sana na ya kustaajabisha sana ambayo hakuna aliyetarajia, Doris alitokea mbele yao akiwa na muonekano tofauti kabisa na ule waliokuwa wamemzoea. Alitokea Doris. Alikuwa ni mrembo kupita kiasi, huku marashi makali yenye harufu nzuri yakizidi kuziumiza pua zao kwa fujo. Mikufu ya dhahabu ilikuwa inaning'inia katika shingo yake, ikienda sambamba na herini alizokuwa amezivaa pamoja na pete kwenye vidole vyake. Kila mmoja alionyesha mshangao wa ajabu sana, kwa sababu hakuelewa kabisa kwa nini Doris yuko vile. Hakuna alielewa. Hakuna kabisa alielewa kwa nini Doris yuko vile. Walitulia kimya huku uoga ukiwazidi, kwa sababu walijua ni mzimu wa Doris. Walijua labda ni mzimu wake na kwa Doris yeye mwenyewe. Doris, umekuwa jini? Aliuliza tawi la Mtawile kwa sauti kali. Doris akajiweka sawa sawa na kisha akaachia tabasamu mwanana huku akipiga hatua chache kuwasogelea ndugu zake, ingawa hakuwa nao karibu sana. Kwanza kabisa nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu. Mama nilionana naye tangu akiwa kwenye basi, alizungumza Doris kwa sauti tulivu sana. Maneno yale yalimshtua sana mamake Doris. Yalimshtua sana na akamfanya kumbuke matukio yote yaliyomtokea alipokuwa kwenye basi na hata kabla ya kuingia kwenye basi. Ni wewe? Aliuliza mamake Doris kwa sauti iliyojaa woga sana. Mimi sio jini, lakini nataka kulipa kisasi kwa kuwakomboa watu wasiokuwa na hatia, alizungumza Doris. Baada ya Doris kusema vile, wote wakatazamana kwa mshangao sana. Mama yake Doris alitamani sana mwanaye arudi katika hali yake ya kawaida ili aweze kuendelea kuishi naye, lakini Doris asingekubali hata kidogo kupoteza malengo yake aliyopangilia kuyafanya kwa wakati ule. Asingekubali. Doris asingekubali kabisa. Alipanga kulipa kisasi kwa wabaya wake wote waliomtesa. Mama, nakupenda sana. Nakupenda mama, na ina amani nitarudi nyumbani baada ya kumaliza kazi yangu, alizungumza Doris kwa huzuni kubwa, huku neno kwa hili likijirudia mara kadhaa mpaka alipopotea na kutoonekana tena machoni mwao. Huzuni kubwa ikamtanda mama Doris, akamtazama mganga tawi la Mtawile, na kwa bahati wakagongana macho, kwa sababu mganga pia alikuwa anamtazama mamake Doris. Baba, naomba mwanangu arudi, naomba, alizungumza mamake Doris huku machozi yakimlengalenga machoni. Hilo haliwezekani kabisa mwanangu. Doris hakuwa duniani, bali aliolewa na jini na amepewa nguvu za kijini ambazo ni tishio sana. Ni kubwa kuliko kawaida, na nadhani kuna jambo muhimu sana amekuja kulifanya, na la sivyo asingerudishwa kabisa duniani, alizungumza mganga yule kwa sauti kali ya kiganga. Nina maana atakuwa jini?
Inawezekana akawa mtu wa ujinini siku zote. Ee Mungu wangu, alizungumza mamake Doris. Mganga hakuwa na la kufanya kabisa juu ya Doris. Hakuwa na la kufanya. Wanaukoo wote walistaajabu sana, lakini hawakuwa kabisa na la kufanya zaidi ya kupigwa na butwaa. Mama Doris alikuwa amini kabisa kilichokuwa kimemtokea mwanaye, lakini hakuwa na jinsi, na maneno ya mganga yalizidi kumpa mawazo mengi sana mamake Doris. Alizidi kuwaza. Mamake Doris alizidi kuwaza, na kupita muda mwingi sana wote walitawanyika na walikwenda majumbani mwao, huku suala la Doris likiwa gumzo kabisa katika akili zao. Kila mmoja alikuwa anawaza juu ya Doris, kila mtu alikuwa anawaza tu. Mama Pamela, unakumbuka nilikuambia nini kuhusu mgeni wako? Aliuliza Baba Pamela. Nakumbuka mme wangu, alijibu mama yake Pamela huku akiwa analia. Alijibu huku akiwa analia, na alijua fika kwamba jinsi babake Pamela alivyompenda mwanaye, basi lazima angefanya kitu kulingana na tuhuma zile alizokuwa ameshtakiwa na mwanaye. Na umeona maisha mlioishi tangu amekuja? Ndiyo mme wangu. No, vizuri. Hebu muite hapa. Hayupo. Nimemtafuta sana sijamuona mme wangu, alizungumza mamake Pamela huku aibu na hofu vikizidi kumvamia kwa kasi sana, kwa sababu usemi usemao kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu ulikuwa umetimia kwake kwa wakati ule, ingawa hakuwa na imani kabisa kama aliyemtoa titi binti yake alikuwa ni Doreen. Na yupo? Na ameenda wapi? Sijui. Sijui ametoroka. Na pesa amechukua, alizungumza mama Pamela. Umeona sasa mke wangu? Umeona? Mke wangu, umeona faida ya ubishi? Naomba nisamehe sana mme wangu. Naomba nisamehe. Mimi kusamehe. Nilikuacha ujifunze. Lakini roho inaniuma sana kwa binti yangu, alizungumza babake Pamela kwa huzuni. Maneno yale yalibua tumaini jipya kwa mamake Pamela na yakawa faraja tosha kwake. Lakini Pamela akawa kikwazo sana kwake, kwa sababu bado Pamela alikazia msimamo wake na kuamini kwamba mamake ndiye mchawi. Pamela alikuwa bado anajua kwamba mamake alikuwa ni mchawi, na alikuwa bado naamini vile. Pamela mwanangu, mama yako hawezi kabisa kufanya hivyo, isipokuwa mwanazaya yule asiye na haya. Nilimuona tangu alipokuwa anafika hapa nyumbani. Nilimuona mapema kwamba ni mchawi, lakini mke wangu hakuelewa. Alimwamini sana binti yule mwenye sura ya kondoo, kumbe ni chui, alizungumza babake Pamela kwa sauti iliyojaa busara ya hali ya juu. Baba, unamtetea mama, unamtetea mama baba. Hapana Pamela, simtetei, lakini utaujua tu ukweli. Naamini Mungu wa mbinguni atafanya muujiza wake hapa, na lazima aliyekutenda hivi adhalilishwe hadharani. In Jesus name. Alizungumza babake Pamela, mwanaume aliyekuwa anamwamini Mungu kupita kiasi. Babake Pamela alikuwa ni mwaminifu sana katika masuala ya Mungu. Alikuwa anamwamini sana Mungu. Mr. Alois pamoja na mlinzi walistaajabu sana baada tu ya kumwona Mama Edi, yani Maimuna, akitoka nje mbio akiwa hajavaa nguo yoyote. Walishangaa sana kumwona Mama Edi akiwa anatoka uchi ndani. Walishangaa. Walishangaa sana, na alikuwa anatoka nje akipiga mayowe, na alikuwa anapiga tu kelele. Alikuwa analalamika sana Mama Edi kwamba alikuwa amekosa. Alikuwa analalamika. Alikuwa analalamika huku akiwa anaanguka chini na kujigaragaza kama mtu aliyekuwa anacharazwa viboko na nyaya za umeme.
Mr. Alois na mlinzi walibaki wakiwa wamepigwa kabisa na butwaa. Kila mmoja alishindwa la kufanya kabisa zaidi ya kumtazama tu mwanamke yule aliyekuwa anaendelea kupiga kelele. Aliendelea kupiga kelele pale chini Mama Edi. Aliendelea kulia. Sitarudia, sirudii, nasema nisamehe. Alizidi kupiga kelele Mama Edi. Bosi, kwani mama ana nini? Ana nini mama? Aliuliza mlinzi. Unaniuliza mimi? Na wewe si unamuona? Alijibu Mr. Alois. Mama Edi alihangaika sana kwa muda mrefu pale nje. Mr. Alois aliingia ndani na kuchukua upande wa kanga ili akamsitiri mkewe, lakini kila alipotaka kumfunika mkewe alikimbia. Alikuwa anakimbia kama chizi. Alikuwa anakimbia kama chizi na hakutaka kabisa kujifunika kwa sababu alikuwa akiadhibiwa kupita kiasi bila kumwona mtu aliyekuwa anamwadhibu. Alikuwa anaadhibiwa bila kumuona aliyekuwa anampiga. Mr. Alois ilibidi atulie tuli na kumwacha mkewe aendelee kutaabika kwa sababu yeye hakuwa na la kufanya kabisa. Hakuwa na la kufanya. Baada ya muda mrefu kupita, Mama Edi akaanza kutulia kidogo huku akihema kwa nguvu, lakini alikuwa anaongea maneno ambayo hakuna aliyekuwa anamuelewa. Alikuwa anaongea tu. Alikuwa anaropoka maneno ambayo hakuna aliyekuwa anaelewa. Mke wangu kulikoni? Aliuliza Mr. Alois kwa huruma. Naomba nisamehe mume wangu. Nikusamehe? Nikusamehe nini? Naomba nisamehe Mr. Alois. Mama Edi aliendelea kuomba msamaha bila kutaja kosa lake alilokuwa amefanya. Na akiwa amekaa pale chini, ghafla akaendelea kusikia sauti iliyokuwa inamuongelesha tangu alipokuwa ndani. Alianza kusikia sauti ile iliyokuwa inamuongelesha tangu alipokuwa ndani. Na hapa bado, nakwambia na bado, mpaka mlipie mateso mliowatesa watu wasio na hatia. Sirudii, sirudii tafadhali, alizungumza mamake Edi huku akiwa anapiga magoti. Mlinzi pamoja na Mr. Alois walishindwa kabisa kumuelewa Mama Edi. Walishindwa kwa sababu alihisi anazungumza peke yake. Walishindwa kabisa kumuelewa. Urudi, urudi kitu gani? Aliuliza Mr. Alois. Naomba nikwambie ukweli Mr. Alois. Mimi, alizungumza Mama Edi. Wakati huo mlinzi ule alikuwa akiwaza vitisho alivyotishwa na mwanamke yule pindi alipofika nyumbani pale. Alikuwa anawaza tu. Kumbe ni mchawi, aliwaza mlinzi. Ukweli upi? Ukweli upi mke wangu? Aliuliza Mr. Alois. Aliuliza Mr. Alois kwa mshangao kwa sababu katu hakujua kabisa kama kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia. Hakujua kabisa Mr. Alois. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 37 ya simulizi yetu nzuri itwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 38 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.